Nzoia sasa ambapo wakazi wa eneo la Kibomet wanaishi kwa hofu baada ya mabwawa waliokuwa wakiyategemea kupata maji ya mashamba na mifugo yao kuanza kutokomezwa na magugu maji. Magugu maji haya yalianza kumea ndani ya mabwawa haya na kuibua wasiwasi miongoni mwa wakazi, kama anavyotuarifu Collins Shitiabai.
Mbali na kuwa na chemichemi, kaunti hii ina mabwawa yaliyojengwa miaka 50 iliyopita kwa minajili ya kuwasaidia wakaazi hapa kupata maji ya kunywesha mifugo na hata kunyunyizia mimea yao wakati wa kiangazi. Kuwepo kwa magugu maji hapa kumekuwa kero.
Tungeomba serikali waweze kutusaidia kwa kutengeneza hii bahari ili itusaidie kama vile ilikuwa inatusaidia zamani. Tunaona mahali pengine saa hii kiangazi wanahangaika kwa ajili ya maji.
Si hilo tu, wakaazi wanasema samaki na wanyama wa majini walitokomea pindi tu magugu yalipomea na kutanda juu ya bwawa hili.
Tangu enzi ya wabeberu walipounda haijawahi wekwa resources zingine ya kusafisha, na tunaona tunaenda hasara.
Kwa sasa wakaazi wa Trans-Nzoia wanaitaka idara ya mazingira kubuni njia mwafaka ya kudhibiti magugu haya ili kunusuru mabwawa ya Kibomet, Naisam na Bikeke, la sivyo yatasalia kuwa historia kama hili. La kutia msumari moto kwenye kidonda ni kuwa wakazi hao watakosa maji kwa mimea yao na hata mifugo. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans-Nzoia.